Vita vya Ukraine na faida nono kwa mashirika ya silaha ya Marekani. Vita vya Ukraine vilivyoanza mwishoni mwa mwezi Februari 2022 vimeleta mabadiliko makubwa ya kijiografia na kisiasa ulimwenguni. Kwa mujibu wa Paris Today, vita hivyo havijasababisha tu athari kubwa za kisiasa, kiuchumi na kijamii, bali pia vimeongeza mahitaji ya silaha na zana za kijeshi duniani. Hali hiyo imeyapa mashirika ya silaha ya Marekani utajiri usioelezeka bila kujali damu za watu zinazomwagika. Hapa tutaangalia kwa muhtasari jinsi mashirika ya silaha ya Marekani yanavyopata faida kubwa sana kutokana na vita vya Ukraine. Vita vya panzi, furaha ya kunguru. Mosi, matokeo makuu ya vita vya Ukraine ni ongezeko kubwa la mahitaji ya silaha za kisasa duniani. Nchi za Magharibi hasa Marekani zimeendelea kumimina misaada ya kijeshi nchini Ukraine kujaribisha silaha zake. Misaada hiyo inajumuisha aina mbalimbali za silaha zikiwemo ndege, makombora, vifaru, magari ya deraya, mifumo ya ulinzi wa anga, silaha nyepesi na nusu nyepesi na kadhalika. Hali hiyo imesababisha ongezeko kubwa la mapato ya makampuni ya silaha ya Marekani kupitia damu za watu zinazomwagwa kila leo. Mashirika kama Lockheed Martin, Raytheon, Boeing, General Dynamics na Northrop Grumman ndio watengenezaji wakubwa zaidi wa silaha nchini Marekani, ambao wametumia fursa hiyo vizuri sana, hasa kwa kuzingatia kuwa kandarasi ambazo mashirika hayo yamepewa na serikali ya Marekani zinayawezesha kuendesha miradi mingi ya silaha na kujiingizia faida kubwa kupindukia. Pili, Marekani imetumia takriban dola bilioni 160 za msaada wa kijeshi na kifedha kwa Ukraine tangu kuanza vita kati yake na Russia. Msaada huu unajumuisha silaha za kisasa, mafunzo na vifaa vya huduma za raia ambavyo vingi vinazalishwa nchini Marekani. Sera hiyo imekuwa ya manufaa kwa makampuni ya silaha ya Marekani na madhara makubwa kwa raia wa Ukraine. Kwa mfano, shirika la Raytheon, mtengenezaji mkuu wa mifumo ya ulinzi wa anga kama vile mfumo wa makombora Patriot, imeweza kupata kandarasi mpya ya serikali ya Marekani ya kusambaza mifumo hiyo nchini Ukraine. Shirika la Lockheed Martin, mtengenezaji wa makombora ya kukabiliana na vifaru yaitwayo Javelin na mifumo ya maroketi ya HIMARS, pia imenufaika mno na vita vya Ukraine. Makampuni haya yanafaidika si tu kutokana na mauzo ya silaha kwa Ukraine, lakini pia kutokana na mauzo ya silaha kwa washirika wengine wa Marekani ambao wanaimarisha uwezo wao wa ulinzi. Nchi kama Ujerumani, Poland, Romania na nchi za Skandinavia kama Norway na Denmark pamoja na Uholanzi zimekuwa zikinunua silaha za Marekani kwa kasi, zikidai kuwa Russia inatishia usalama wao. Tatu, ingawa faida za makampuni ya silaha ya Marekani kutokana na vita vya Ukraine zinahusiana moja kwa moja na uuzaji wa silaha na vifaa vinginevyo, lakini athari zake za muda mrefu kwenye soko la hisa pia ni muhimu. Tangu mwanzo wa vita, hisa za mashirika ya silaha ya Marekani zimeongezeka kwa kasi. Kwa mfano, hisa za Lockheed Martin zimeongezeka kwa takriban asilimia 30 tangu mwezi Februari 2022. Ongezeko hili limetokana na matarajio ya mauzo ya silaha na kuongezeka mahitaji ya silaha ya madola ya Magharibi yanayodai kuwa yanaogopa kushambuliwa na Russia. Mashirika mengine pia yamepata ustawi kama huo kutokana na vita vya Ukraine. Shirika la Northrop Grumman, moja ya utengenezaji wa mifumo ya kisasa ya ulinzi, limeongeza mapato yake kutokana na kuongezeka mahitaji ya zana za kivita na kutokana na maombi mengi kutoka kwa washirika wa Marekani. 4. Sababu nyingine ambayo imechangia kupata faida nono mashirika ya silaha ya Marekani kutokana na vita vya Ukraine ni nguvu ya viwanda vya silaha nchini Marekani. Ushawishi wa mashirika hayo una nafasi kuu katika kuunda sera ya ulinzi ya Marekani. Mashirika hayo yana ushawishi mkubwa ndani ya serikali za Marekani kwenye nyuga zote. Kwa mfano, taasisi vile AIPAC, ambayo ni muungaji mkono mkuu wa jinai za Israeli, mara nyingi zinaunga mkono uuzaji wa silaha za Marekani kwa nchi maalum kama vile Ukraine. Hata hivyo, na ingawa faida za mashirika ya silaha ya Marekani ni kubwa kutokana na vita vya Ukraine, lakini suala hilo lina changamoto nyingi. Hivi sasa kuna wasiwasi kuhusu athari mbaya kwenye siasa na usalama wa kimataifa. Wakosoaji wanaamini kwamba faida za mashirika hayo ya silaha ya Marekani huenda zikazichochea serikali za Washington kuzusha vita na migogoro zaidi kwenye kona tovuti duniani ili kulinda maslahi hayo haramu. Kwa kuongezea ni kwamba kuna wasiwasi wa kurefuka vita na athari zake za kibinadamu, hasa kwa kutilia maanani kwamba makampuni ya silaha ya Marekani yana uwezekano mkubwa wa kuuza silaha zao na kuendesha vita vya muda mrefu ili kujiongezea mapato. Wakati hayo yakiendelea, nikwambie Rais wa Marekani Donald Trump amezituhumu India na China kuwa zinafadhili kifedha vita vya Ukraine kupitia uagizaji wa nishati kutoka Russia. Trump ametoa shutuma hizo katika hotuba yake kwenye mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa unaoendelea mjini New York. Huko nyuma, Trump alitetea mpango wa kuyawekea vikwazo vidogo mataifa yanayoendeleza uhusiano wa kiuchumi na Russia ili kuongeza mashinikizo ya kifedha dhidi yao. Beijing na New Delhi zote mbili ziliweza kuelezea mbinu hiyo ya Marekani kuwa ni kitu kisichokubalika na kukataa kusalimu amri mbele ya shinikizo hilo. China na India ndio wafadhili wakuu wa vita vinavyoendelea kwa kuendelea kununua mafuta ya Russia, alidai Trump katika hotuba yake hiyo. Rais wa Marekani aliwakejeli pia wanachama wa shirika la kijeshi la NATO wanaoendelea kuagiza mafuta na gesi ya Russia, akisema wao kwa hakika wanafadhili vita vyao dhidi yao wenyewe kwa kununua nishati kutoka Russia, huku wakati huo huo wakiwa wanapambana na Russia. Mapema mwezi huu Trump aliutaka Umoja wa Ulaya uanze kuziwekea ushuru wa hadi 100% bidhaa za India na China. Hata hivyo, pendekezo hilo lilipingwa na Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen, ambaye alisema umoja huo utajichukulia wenyewe maamuzi ya kufanya. Mwishoni mwa mwezi uliopita wa Agosti, Washington iliweka ushuru wa adhabu wa 25% dhidi ya India na kufanya ushuru dhidi ya bidhaa za nchi hiyo kufikia 50%, ikiitaja sababu ya kuchukua hatua hiyo kuwa ni kushindwa New Delhi kupunguza ununuzi wa mafuta kutoka Russia. Marekani bado haijawekea ushuru wowote mpya China baada ya vita vya ushuru vilivyozuka kati ya pande hizi mbili mapema mwaka huu kufikia kwenye usitishaji wa muda. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.